Assalamu alaikum for all, for the fans of Azam Club. You know, this is a big game, big game against Yanga, and also the players was in the time for these games, and when you play against a big team like Yanga, you must to be ready. And we have also our target to be in the same ranking, because now we know that our destiny it's in our hands if we want to stay in this position. But we must to play good, to win, and also we have some condition when we need to be clear, because we love football, we play football, and our team play good football, our players, but we need to be fair play, everybody to be fair play, us, Yanga, and the referee also.
Okay, thank you, coach. Maswali matatu kwa mwalimu. Ndio upande huu. Sawa. Tusubiri aanze beta hapo tutakuja.
Good morning, coach.
Good morning.
Coach, you're going to play against the Africans, the team that last match you managed to collect 3 points. How are you going to ensure that the team gets those points again in tomorrow's game?
You know that I said before, this is a big team. This is the first now in the ranking, in his position, and we know also how they play. How they play. We know every player. We know the strength, this also weakness, and also we play in home, in Chamazi. This is our field. We know him very good. And also we are not satisfied for the last game, for the result, not for the game. And the players want to get 3 points. And also, in the end of the year, now the five games. And what I said before, our destiny is in our hand. We must to win our games if we want to stay in the same position. So this is the first game in the last of the year against Yanga. But sometimes you have some condition not it's bad for us, because we have some good players injured. Huh? You know, the game now it's like war. Huh? We play like war. We have players like Solda. We have Solda, our players injured, like Mendoza. Before we have Adolf, not still ready. In the last game we have Pasco was injured, and until now we prepare him for this game. But we know the players have now good mentality. They have fighting. They have good spirit, and they need to play this game, and they need to win this game, inshallah.
Inshallah. Swali la pili.
Coach, you're going to face Miloud Hamdi, who is, of course, your friend, he knows you very well, and probably even your technical staff. How hard is it going to be when you face such an opponent who probably knows you very well?
It's a good question, because you know we are friendly, and also we must to be respect about every coach. Not only Miloud, it's my friend, but only all the coach of Tanzania teams. We respect them, and we respect all the teams. But now I know Coach Miloud Hamdi, because he worked in Morocco before in the big teams, and also I work in Algeria. He's from Algeria, and I know him very well, and he know me also. But the decision not in our hands, no our coach. We can manage, we can coach our team in the bench, but the The real actor was the player. So the players must be in 100% in this game if we want to win the game, inshallah.
Inshallah. Swali la tatu kwa mwalimu.
Coach, how are the players' conditions? Should we expect to miss some players in tomorrow's game maybe?
Yes, this is a big problem for us because we have missing a lot of players before. We are not lucky this year because in the end of the year we missed the Mohamed Mustafa, the goalkeeper, and also we missed before Chilambo, and after we missed Lusajo when he played national. We missed also Adolf. Sometimes this is Mendoza. Every time he's injured. So we can't stay in our line, 11 players who play before, because when I found the team who we play, who has position, have big connection, sometimes you lose one or two players. So in this game we have Mohamed Mustafa, but I am very lucky because Fuba make a good games, and he deserves to be in international team, in national team, and make two good games. And also, when you lose your players, they are not stability in the team and in the game also. When you see in the second half against Singida, Pasco can't play because he was injured. We are lucky that God saved him because he was to be broken. But alhamdulillah, that I tell before, when you have a good mentality for the players and strong mentality for player, we are lucky of this because Azam FC, we have a good fighting spirit, and this is the first condition if you want to win this game. You must be fighting. Inshallah.
Thank you, coach. Swali la mwisho kama alipo. Sawa, ni mwalimu mkuu wa kikosi cha Azam FC Rachid Taoussi akizungumza ambavyo kikosi cha Azam FC kipo tayari kuelekea mchezo wa kesho dabi dhidi ya Young Africans, akizungumza hapa namna ambavyo yupo tayari kuelekea mchezo huo, lakini pia akizungumza baadhi ya wachezaji ambao anakwenda kuwakosa kwa mchezo wa kesho. Na sasa pembeni yangu yuko nahodha wa kikosi cha Azam FC Lusajo Mwaikenda, yeye pia kwa niaba ya wachezaji wenzake azungumze namna ambavyo wapo tayari kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Young Africans. Lusajo, karibu.
Habari za muda huu waandishi wa habari. Kwanza timu kama timu, sisi kama wachezaji tupo tayari kwa mchezo wa kesho ya Yanga. Tunajua Yanga ni timu wa design gani katika nchi yetu na tunajua strong point za Yanga zipo wapi. Mimi ninaamini katika yale tutakayoenda kuelekezana na walimu wetu, tutacheza kulingana na game plan ya walimu wetu, kwa maana walimu wetu wamekuwa wakifanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama wachezaji, mimi ninaamini ndio maakta wa mwisho katika hapa mchezo. Kwa hiyo tutamalizia session ya leo ili mradi kuona wale 11 watakaotuwakilisha katika siku ya kesho, lakini tunafahamu tunaenda kucheza mchezo mkubwa katika nchi yetu tuliyopo. Kwa hiyo haihitajiki yani motivation kubwa kucheza mchezo kama huu. Kwa hiyo sisi kama wachezaji ninaamini tutajitoa kwa dakika 90 plus ambazo tutapambania Azam FC kupata point 3.
Sawa, maswali matatu kwa nahodha.
Captain, swali.
Swali.
Captain, mchezo wenu wa mwisho mmepoteza pale Singida. Lakini pia mnakwenda kukutana na Young Africans, tunajua Young Africans ni timu ya namna gani. Mchezo wa mwisho hamkutengeneza nafasi, mmetengeneza nafasi chache sana. Mnakwenda kukutana na timu ambayo ikipata nafasi inashambulia vizuri. Mmejipangaje sasa? Mnazungumza nini na wachezaji pengine katika kutengeneza nafasi kuzitumia, lakini pia katika kujizuia?
Kwanza nimetangulia kusema hapa tunaenda kucheza mchezo mkubwa katika nchi yetu. Kwa hiyo mchezo mkubwa kama hizi dabi tunazoenda kuzicheza against Yanga au Simba ni michezo ambayo inabeba kitu kikubwa sana katika nchi yetu tuliopo. Kwa hiyo ni michezo ambayo Haitumii nguvu kubwa kumotivate mchezaji ambaye uliokuwepo naye ili mradi aende kukitoa kile kitu ambacho alichokuwepo nacho kwa asilimia zinazohitajika. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kukaa, kuzungumza na kuelekezana vitu gani ambavyo tuende tukaifanya katika mchezo wa kesho, ili mradi tuende kutengeneza nafasi nyingi, tuweze kuzuia vizuri na tuweze kupata point tatu katika mchezo wa kesho. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kuendelea kuhimizana pamoja na walimu wetu, kuendelea kupeana vitu vizuri ambavyo vitakavyopelekea Azam FC kupata point tatu kwa siku ya kesho. All in all, tunawaheshimu sana Yanga, ni wana timu nzuri, wana muunganiko mzuri kwa sasa hivi, ni watu ambao ukiwaachia chance moja hiyo hiyo ni wanaweza kukuzuru nayo. Kwa hiyo ni kuzipunguza hizo kuto kupata chance na mazuri yao kuwafanya kuwa mabaya katika siku ya kesho. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kupambana katika hizo dakika 90 plus na hatimaye Azam FC aweze kupata point tatu katika siku ya kesho.
Sawa. Sadio, umecheza katika uwanja wenu wa nyumbani, lakini pia uwanja ambao naweza kusema mna advantage nayo kwa sababu mmeshauzoea, kila siku mnacheza hapo. Kwanza hapo tuzungumzie kuhusu kuwepo faida ya kutumia uwanja wa nyumbani, lakini pia neno lolote kwa mashabiki kuelekea mchezo wa kesho.
Tunatambua mchezo wa kesho tupo nyumbani, kwa hiyo ni mchezo ambao tupo katika uwanja ambao kila siku tuna train hapo, kila siku tunamkia hapo. Kwa hiyo tunakuwa comfortable sana tukicheza nyumbani, na huo comfortable haimaanishi kwamba tumeshaishinda mechi. Tunahitajika tukatoe nguvu ambazo zinahitajika zitoke siku ya kesho ili mradi kuweza kupola point kwa Yanga. Kwa hiyo kama Yanga ni unavyomfahamu au tunavyomfahamu ni timu nzuri ambayo inaweza kuokota pointi popote na ni wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo haimaanishi sisi kuwepo katika uwanja wetu wa nyumbani ndio kupata point tatu kabisa. Kwa hiyo inabidi kwanza tuzipambanie hizo point tatu ili mradi tuweze kuzipata, na tukiwa nyumbani tunakuwepo katika momentum nzuri, kwa maana kila kitu cha pale tunakifahamu, tuna train pale, tunafanya vitu vingi pale. Kwa hiyo ni sisi kama wachezaji kupambania heshima ya nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi ninaamini tutaiweka heshima hiyo kesho ili mradi Azam FC iweze kupata point tatu katika siku ya kesho.
Shukrani sana Lusajo, niwatakie kila la heri katika mchezo wa kesho.
Shukrani sana.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Naam.